Arsenal wameangukia na hiyo kuko top of the table bana, inauma for the imagine for the next 2 weeks.
This win of Chelsea against Liverpool, yeah?
Yeah.
Imedirect furaha mingi pale Emirates, yeah?
Yeah.
Mafans wamefurahi sana kwa sababu wako on top of the table.
Mafans Arsenal walikuwa wanatamani hivyo. Leo ilikuwa Chelsea walikuwa wanasupport na Arsenal peke yao. Hakuna mwenye alikuwa anasupport Chelsea leo.
Yes.
But all in all Arsenal wameangukia na hiyo kuko top of the table bana, inauma for the imagine for the next 2 weeks.
Yeah.
Arsenal wakakuwa top of the table mazee itauma.
Yeah.
But it is what it is. Acha tuone venye mambo itakuwa.
Utatembea wapi na international break yote Arsenal iko juu ya table?
Mimi sasa mimi bora nimewin game yangu na sijapigwa. Mimi sijafungwa. Sijafungwa. Niko na imagine niambie ni game gani Senne Lammens amecheza na tukalose.
Na sio pesa game moja.
Si ndio sio? Si ni record amebreak. Na niambie game gani Senne Lammens amecheza na tukafungwa.
Hakuna.
Na at least at next tuko na hiki Liverpool ndogo hii.
Yeah.
Si waweke tu mwili vizuri basi. Juu si tunaenda huko kuchukua points zetu tatu na clean sheet.
Yeah.
Hiyo ndio kitu tunaendea huko Anfield.
According to this weekend, yeah, venye umeona hizi timu zote zimecheza, hakuna timu imelose, si ndio?
Yes. Yes.
Katikati hizi hawa coach wote, yeah?
Yeah.
Mikel Arteta, Ruben Amorim, Enzo Maresca na Ancelotti, yeah?
Yeah. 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 Yeah.
Ni coach mgani mkali?
Hii weekend si ni Amorim. Amorim amekuja na tactics zingine noma sana.
Yeah.
First half sisi tulikuwa tushamaliza game. Hatukuwa na brrrr mingi. First half ilikuwa 2-0 na tukamaliza hivyo na tukasema hakuna haja kupiga sana sana, ni timu ndogo imetoka huko.
Yeah.
Acha hata hao watulie, wa second half tuwacheze tu game tamu tu, ta ta ta, game ishe.
According to the fact that umesema Amorim ni mkali, which manager among all those managers you mentioned are you backing to win the Premier League?
Yes. Hey. Mimi nataka tu Amorim win ligi bana. Mimi sitaki sasa, sitaki ku lose. Hiyo ndio nataka mimi nikiweza win game zangu zote.
Uko sure uko delusional?
Sasa nikiweza win game zangu zote. Si ligi imeenda hivyo. Mimi tu nataka tu ni win game zangu zote. Niko na goalkeeper nilikuwa ananisumbua, goalkeeper nilikuwa ananisumbua. Nimeileta sasa, nimemleta. Sasa ni kushanda tu, hakuna story nyingine.
Yeah.
Lakini nikiwin game zangu zote, simsahau ligi sasa.
Unajua binadamu unasahau haraka sana.
Chelsea. After Chelsea kupiga Liverpool, haujasikika, umepotea sana. Kijana umekuwa wapi?
Ai, nimepotea nikaenda. Mimi bado nawasumbua, bado nawakumbusha.
Tarumbeta isikiki, wapatie hii kitu.
Unajua binadamu unasahau haraka sana. Unajua binadamu anasahau haraka sana.
Yeah.
So mimi nakaa tu nikiwakumbusha, nawaambia timu ambayo Arsenal walishindwa kupiga, sisi tuliwapigia na mtoto wa 17 years hana hata idea kona waiting.
Yeah, mtoto mgani huyo?
Mtoto Estevao ST. Yes.
Hiyo game ulionaje? Did you expect Chelsea to dismantle Liverpool?
Ai. Ile ilikuwa open game, niliambia kila mtu Liverpool haipigangi Chelsea Stamford Bridge. Hata time ya Graham Potter imagine haikupigwa. Sasa huyu Maresca mwenye anashanda mpaka Club World Cup na atapigwa na Arne Slot kiparangoto ule.
Yes.
Hawezi, Maresca ni hatari.
Currently, who is your best player at Chelsea?
Currently Caicedo, kwani kuna mwingine?
Yeah. Umeachana na Reece James, huh?
Sijajana Reece James, umeuliza currently.
Yeah.
All time ni Reece James, currently ni Caicedo.
Yes. Yes.
Reece James alikuwa default settings.
Talking about Caicedo.
Yes.
Caicedo alifunga a very, very Caicedo alifunga a banger, yani a rocket of a goal, yeah?
Brilliant. Yes.
What do you think about this guy?
Ile bao hata sijui by the way nashuku ndo maana walichange neti na nasikia Stamford kuna changiwa neti. Najua hizo ni news.
Ulisikia na hii ni uwanja ni yenu?
Hizi ni news za ndani, watu hawezi, hizi ni mimi natumia yangu peke yangu kama CEO. Wananiambia wana change neti za Stamford. Nashuku ile bao ya Caicedo iligonga ile neti vibaya sana.
Yes.
Ile bao ilikuwa hatari sana. Ni nini? Ni nini mnaniangalia? Mimi nawakumbusha tu. Binadamu ni mtu wa kusahau haraka. So mimi nimeona tu niwakumbushe. Mimi si ati na post hizi si za leo. Hizi ni za kuwakumbusha tu. Binadamu ni mtu anasahau haraka sana. Anakaa anasahau, anakaa. So mimi nawakumbusha tu, si ati kuna game imeisha saa hii. Nawakumbusha tu kwamba kijana Caicedo anaoni hii Liverpool. Kijana Estevao ST Willian. Kijana mdogo, kijana hana ID, ako na waiting. Anaona Arne Slot na hiyo kipara yake ya kushine. Wewe mko hapa mnajifanya mmesahau, mnasahau nini? Tuliwapigia hii timu inawashinda kupiga. Sisi tunatakanga hawa wenye wanashinda kupiga, tunashika, tunakanyanga, tunapiga kuua. Wewe, timu ni moja manze. Karibu wanajifanya Chelsea, imagine wanajifanya wamesahau. Mnasahau nini?
Guys, niliambia timu kubwa ni moja na ni Manchester United. Hii timu ni ya maajabu sana. Imagine goalkeeper amekuja game ya kwanza tu ashakuwa kwa team of the week. Game ya kwanza tu. Ha? Hata kumfunga kwa training ni shida. Mimi nilikuwa nashangaa, nasikia Sesko anasema he's having a hard time kufunga huyu goalkeeper kwa training. Kumbe ni ukweli, ule afungwi. Tena jana juzi tena ameingia hapo afungwi. Ashakuwa kwa top team of the week. Alafu tena Sesko. Striker wako ako wapi? Sesko ndio hiyo, ndio hiyo, ndio kila mtu anamtaja. Alan Shearer ndio amtaja. Yaani team of the week ukiona lazima achaguliwe. Kwani striker wako ako wapi? Wapi huyu kijana wa hapa? Na wapi wapi huyu jamaa wa Angolo? Wapi huyu jamaa wa Angolo? Ama huyu aliacha kufunga when? Juu the last time huyu alifunga ilikuwa August 30th. Na sasa hivi watu wanaelekea December.
Anyway, sitaki kuongea sana. Timu bado ni bwakala, ni Manchester United bana wewe. Hii timu ni mbaya hii. Oh.
Arsenal anasherehekea tumepiga Liverpool, ajui pia yeye tunakuja tu kumpiga hivyo hivyo.
Katikati ya goal ya Caicedo na goal ya Estevao, which was the most important goal?
The most important goal was Estevao's goal. Kitu ya kwanza, Estevao ni kijana mdogo, kijana 18 years. 18 years, mimi nilikuwa bado niko shule, hata Estevao bado ako shule, imagine.
Ulikuwa class ngapi ama ulikuwa form ngapi?
Hana ID. Mimi 18 years nilikuwa form 2.
Kwa hivyo ulikuwa mtukutu sana, Mtu mkubwa mtukufu,
Nilikuwa mtu mkubwa sana. Mazee Estevao, kazi ni, yani kijana mdogo huna hata ID. Kazi ni kuchenga tu watu wakubwa, kufunga tu mabao kalikali. Unajua Estevao amefanya Slot amekuwa na stress sana. Estevao ni mnoma. Na hiyo goal ilikuwa the most, hiyo ndio goal tamu. Unajua goal tamu ni zile goal za 90 plus. Hizo ndio ziko.
Sio tamu tu, but iliyo na maana sana.
Iliyo na maana. Hizo ndio ni goal tamu tamu. Uliza any football fan. Hizo ndio ni goal tamu tamu. Hata hii bao ingefungwa dakika ya 50, ningesikia raha venye ingefungwa hiyo. Hey, 90 plus ni bao tamu. Sisi Chelsea ni wanoma. Ai, sisi Chelsea ni wabaya.
By Chelsea beating Liverpool, yeah? Arsenal walipanda on top of the table. Na sasa watakaa hapo mpaka international break yote iishe. What do you think about this?
Uzuri watakaa mpaka international break iishe. Unajua Arsenal wanataka kutuforce tujue wako number 1, lakini sisi hatutambui juu tunajua soon international break iishe tu hivi warudi position yao. Unajua nani Arsenal anasherehekea tumepiga Liverpool, ajui pia yeye tunakuja tu kumpiga hivyo hivyo. Unacheka mwenzako na wembe ni huo huo. So sisi hatuwezi kushtuka Arsenal. I told you I'm more worried Wolves wakikuwa number 1 than Arsenal. Yeah, mi siwezi, mi hata sina nguvu ya kuweta Arsenal wakiwa number 1, wakuwe tu number 1. Lakini when the season ends, si tunajua watarudi tu position yao, si ni tu. Yeah, so hatuna shida ninio Arsenal akae tu hapo juu, atushikie tu namba.
Bwana, hii Liverpool imekuwa ng'ombe sana. Liverpool imekuwa bure kabisa. Kama unangoja Liverpool ipige Manchester United basi I'm sorry for you. I'm sorry for you. Hii team kama haiwezi piga Chelsea. Ai, sasa Manchester inaweza piga aje? Kama Chelsea inaweza piga Manchester itapiga wapi? Itapiga wapi? Ah, hapana, hii Liverpool imebo. Sasa hata tena tuende huko tena tuwapige. Sasa mimi nimechoka. Arsenal wakipenda wakae top of the table, mwisho wataachilia hiyo table. Hiyo iko sawa tu. Bora tu wakae alafu mwishowe ligi kiisha waachilie table. Kuna sawa. Lakini mimi Liverpool hata mimi naenda kuchukua 3 points. Kila mtu hawezi kuwa anaenda 3 points alafu mimi nikose. Na niko na goalkeeper afungwi. Goalkeeper wangu afungwi. Ah. Na mimi niende 3 points zangu. Sasa kama unangoja ati Manchester ipigwe na Liverpool, acha kukaza. Hii imeenda hivyo.
Niko hapa niwakumbushe sisi World Champions Chelsea tulipiga Liverpool ambao mnasema ndio Champions of England. Kitu imebaki ni hii international break iishe, tupatiwe hii Barcelona wenye mnasema ati ndio Champions of Spain. Tuwapige pia, tuwakonfirmie hii kikombe ya FIFA Club World Cup hatukuangukia. We are world champions, we are Chelsea bana. Mimi nimekaa hivi nikafikiria kuhusu huyu Moises Caicedo. Nikafikiria huyu ni mchezaji wa kawaida kweli. Hii ni alien na inafaa irudishwe kwa alien wenzake. Wacha hivyo mnasemanga sijui Haaland ni robot. Huyu ni alien na anafaa arudishwe kwa alien wenzake. Kitu nataka kusema, hii debate ya sijui defensive midfielders inafaa ishe na ishe kabisa, kwa sababu defensive midfielder mmoja ni mnoma, ni moja tu na ni Moises Caicedo. Huyu hata tunamchange jina saa hii, tunamuita Kirasedo. Juu ataua. Huyu ni mnoma.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ishaisha hii. Maana sio kwa huu mnara ulioingia. Wameisha.
Bwana, sisi kama Manchester tunataka rematch ya timu zote zimetupiga. Sasa tuko na goalkeeper anaona Senne Lammens. Huyo afungwi hata kwa training afungwi. Sasa leo tena ametupatia clean sheet mpya. Bwana, kijana amekuja tu hivi. Ashaweka clean sheet. Kama ulituvuka kitambo, tunaomba rematch jameni. Hii team haipigwi. Hii team sasa hii Senne Lammens. Ule ni Courtois. Bwana ni nga mguu nga. Ai, ule ni sasa nataka kutuona furaha. Kama kuna player anataka kutuona furaha, ni huko goalkeeper. Muombe hapo sijui ni Isaac atafunga nani? Sijui Isaac atafunga nani? Huyu sio nani huyu? Huyu si Bayindir. Huyu ni hatari. Wewe, ni kubaya. Oh.
Public announcement. Wiki hii hakuna kulipa nduthi yoyote. Sasa hii nduthi ni free. Ukipata msee wa boda anakuambia wewe ulipe nduthi, mwambie Estevao amelipa. Kila kitu imelipiwa na Estevao na Caicedo, hakuna kulipa nduthi. For the next 2 weeks mpaka international break iishe, hakuna kulipa nduthi yoyote. Mnapanda free.
Na mtu yote wa nduthi akikuletea maneno maneno, ukuje uniambie. Hapa hakuna kulipa. Sasa hii kila kitu imelipwa na Caicedo pale. Pesa za Club World Cup tutapatia watu wa nduthi wote. Itakuwa ni free sasa hii. Yeah.
Kama kawaida Manchester waliibia Sunderland. West Ham ilikalia Arsenal kwa sababu hata ukiangalia sisi kama World Champions, hii West Ham tulipiga 5. Tuliua. So Arsenal mimi nilishangaa kuona hata wanawapiga tu 2. Although nilikuwa nimepredict watapiga 2 juu.
By the way, you made a very good prediction.
Yes.
That Arsenal itapiga West Ham 2-0.
Yes.
Na Chelsea itapiga Liverpool vibaya sana.
Yes. Na tulifanya actually tulifanya hivyo juu tulinyang'anywa pena and we also tukahurumia hii Liverpool. Tukaona hii kuwafanyia mahesabu ya minus minus itakaa mbaya. Tukaona wacha tuwapeka moja na tuwapige 2.
Yes.
Lakini hii game ya Arsenal na West Ham. Hiyo game hata mimi nilikuwa nagojea Arsenal wataua.
Yes.
Lakini bao 2 kwa timu ndogo hivyo West Ham.
Na bado ni penalty.
Si timu ya Conference. Na ukipewa timu ya Europa akina Crystal Palace si watakumaliza. Hey.
Man United ilipiga Sunderland 2-0 pale Old Trafford.
Yes.
Hiyo game, what are your main talking points?
Kama kawaida Manchester waliibia Sunderland. Juu kuna penalty Sunderland walinyang'anywa. Na hiyo penalty ndio ingerudisha game ya Sunderland.
Yes.
So mimi naona Manchester wanacheza na referee sana. Wanafaa wachunge. Waache hiyo mambo ya kucheza na suti. Waache mambo ya ofisi bana.
Sasa hivi nimeanza kuona hao maplayer wetu huwa wanatupima. Yaani hiyo ni Liverpool tunafanyia hivyo. Yaani Liverpool tunaipiga bila center back. Center back wote nje na Liverpool tunawapiga tu. Huyo ni Gittens, yani hakuna game ashao ing'ara. Lakini jana ndiye anapiga mashots, anajaribu nini? Chelsea ni mbaya. Na jana ilikuwa vita ya World Champions versus England Champions. Na simliona nani alishinda. Na hii point imefikia huyu Enzo Maresca amekuwa mbaya. Huyu hata akiweka Palmer goalkeeper, mimi niko sawa, najua Palmer atachukua man of the match hata akikuwa goalkeeper. Hii Chelsea ni mbaya. Tuliwaambia hii Chelsea ni mbaya. Na it's high time mkubali sisi ni world champion. Na hii shindi ya Liverpool hii tanisukuma hadi international break iishe. Hii ni tamu, ni tamu, ni tamu kushinda ile kitu.
Kazi.
Niko kazi bwana, chapati ni 10 bob baba, ni shilingi 10 peke yake.
10 bob na umeregister kama voter?
Voter. Hiyo bado
sijaregister. Unangoja nini? Enda register kama voter huko.
BBC leo tunawaletea habari kuhusu launching ya boobs za Vera Sidika na wanaume wamejaa kuliko wanawake katika ile venue.
Sasa Gen Z mna report hizi nini? Uko na kura?
La hasha.
Na mna report hizi nini? Gen Z chukua kura, time ya maandamano mlitokea ati sijui one term two term hizi vitu. Enda chukua kura saa hii, cameraman enda chukua kura.
Hiyo wacha tuone hiyo. Wacha nikupige tu term sasa. Wacha hii sana.
Gen Z mnatoa vita ya kucheza pool na mna vote. Enda chukua kura. Very nice.
Leo nimekumiss bana.
Gen Z mbona mnaibia Gen Z mwenzenu? Mpe simu yake, mpe simu yake. Mregister kama voters. Enda mregister, enda mpige kura. Very nice.
Ile siku ni leo. Come with me as I propose to my mpoa. Come, come, come.
Mahari nini? Unaoa nini? Mmechukua kura? Enda chukua voters card kwanza. Very nice.
Hadi sasa tumerudi form.
Nakwambia Man U new team. Man U new team.
Man U kitu gani? Mmechukua vote. Enda mregister mpige kura. Very nice, very nice.
Wacha nijiekelea at least kesho na zamkia niende mjengo.
Uamkie mjengo gani? Umechukua vote. Enda chukua vote kwanza. Very nice. Very
Sikia hadi naenda kutafuta kazi, niko na interview sahi sahi sahi.
Jengi unaenda kutafuta interview, umechukua kura?
Zi bado sijachukua.
Enda uchukue kura kwanza. Very nice.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is Ruto must go like yesterday. Bye.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na haga nono.
Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit unawacha nikismile, ama niko high jua life zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila, yoni.
Enyewe, enyewe Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. Wash fire, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go.